Nchini FKF linapania kubadilisha vipengee kadhaa katika katiba kwenye mkutano mkuu wiki ijayo. Kwingineko, Kenya imeanza matayarisho ya kuandaa dimba la CECAFA baadaye mwezi huu. Abdul Ahmed na taarifa hiyo kwa kina.
Chini ya miaka 2 ndani ya hatamu ya uongozi, shirikisho la soka nchini linapanga kufanya marekebisho katika katiba.
Why is it important to change it now? It's because FIFA does not allow any federation to change your statutes 2 AGMs before the elective AGM. So it means because the elections will be in 2020, we cannot change the constitution in 2019 and 2018.
Marekebisho hayo yatapitishwa katika mkutano mkuu wa mwaka utakaoandaliwa mjini Mombasa tarehe 18 mwezi huu. Hata hivyo, suala ambalo huenda likazua tumbo joto ni kuongezwa kwa hatamu ya uongozi kuanzia mihula miwili ya miaka 4 hadi mitatu. Hii inamaanisha kuwa kiongozi huenda akahudumu kwa miaka 12 endapo atachaguliwa tena.
If you are Nairobi chairman, in effect, you can run for 3 terms or 4 years each. After that, you can no longer run for that position. But you can run for Nairobi NEC member for another 3 terms. I need to be clear. You are only excluding that individual for the position they have held before.
Kulingana na FKF, marekebisho hayo yanaambatana na sheria za shirikisho la soka duniani FIFA na lile la barani CAF. Kwingineko, Kenya itaandaa dimba la CECAFA kuanzia tarehe 25 mwezi huu hadi tarehe 10 mwezi Disemba. Kipute hicho kitajumuisha timu 12 kutoka kanda ya Afrika Mashariki na Kati, wakiwemo wageni walioalikwa Zimbabwe na Libya.
As we talk now, we have been in discussion virtually on daily basis to ensure that we organize a credible competition, a competition that will revive the memories of good old days of CECAFA. As he has said, we have gone through a very serious electioneering process. We need to use football to heal the wounds that have been inflicted on our people. And you know football is a movement that can do that.
Viwanja vya Mumias na Bukhungu vilivyo katika kaunti ya Kakamega, uga wa Moi Kisumu na ule wa Afraha vitaandaa dimba hilo, huku Kasarani na uwanja wa Kenyatta ulioko Machakos vikitarajiwa kutumika wakati wa dharura. Abula Ahmed, KTN Michezo.